Naitwa Basri Mdage, afisa mazao halmashauri ya wilaya ya Masasi. Hapa katika viwanja vya Ngongo tuna mazao ya bustani, halafu tuna mazao ya muda wa kati ambayo yanatumia miezi 3 mpaka 6 kukomaa, ambayo unaweza ukaiona kwenye safu ya hapa mbele, ambapo kuna ufuta, tuna mbaazi, tuna alizeti, mtama, tuna mahindi, tuna viazi lishe na mhogo kwenye hiyo safu ya pili. Lakini kule nyuma kabisa tuna safu ya mazao ya muda mrefu ambayo ni jamii ya miti, matunda pamoja na miti. Na kwa mwisho kabisa tuna miti ya miembe pamoja na shamba la korosho. Kwa hiyo ndio ambavyo tulivyopanga eneo letu hili. Wananchi tunawashauri waje wafike katika viwanja vyetu vya Nanenane kujifunza teknolojia na mbalimbali. Kama katika halmashauri yetu ya wilaya ya Masasi utapata teknolojia ambapo utakuta mazao tulionayo nje, tuna mbegu bora ndani ya banda, tuna pembejeo za kilimo ndani ya banda, lakini pia tunawashauri wakulima. Kwa mfano halmashauri ya wilaya ya Masasi hapa tuna mbegu inayoitwa Wema, inastahimili sana ukame ya mahindi, lakini pia wananchi wa kusini walime mtama, watumie mtama kama zao ambalo linastahimili changamoto hizi za hali ya hewa. Tuna mtama aina ya Baraka. Mtama huu una sifa moja ya kujihami na mashambulizi ya ndege. Kadri unavyochanua unajaribu kuinamisha suke lake chini, na kwa namna hiyo ndege anakosa ile nafasi ya kukaa na kuweza kuzishambulia mbegu zetu. Kwa mbegu hii tunawashauri wakulima wetu waweze kuitumia. Mbegu hii ni nyeupe kabisa, hata ugali wake unakuwa na rangi nzuri, haiwezi kuwa na ile rangi nyeusi ambayo labda mtu anaweza akashtuka kwamba ugali huu ni wa namna gani. Wito wetu kwa jamii, tunawashauri wakulima wafate maelekezo ya kitaalamu ambayo ni matumizi ya mbegu bora na sio kuchukua mbegu ambazo tumezivuna kutoka kwenye mazao tulionayo na kwenda kuzitumia kama mbegu. Hapo tutapata uzalishaji ambao ni hafifu na kupunguza malighafi kwa ajili ya viwanda vyetu. Ndugu watazamaji, nawakaribisha sana kwenye halmashauri ya wilaya ya Masasi uje upate teknolojia mbalimbali za uzalishaji wa mazao ya kilimo pamoja na uzalishaji wa mifugo. Karibuni.